Hivi ni jinsi ya kuficha iCloud yako isiweze kuonekana na mtu yoyote au kubadilishwa kama simu yako ikiibiwa au ikipotea. Utaingia setting, alafu baada ya kuingia setting tafuta screen time. Kwenye screen time utashuka chini, alafu tafuta sehemu ambayo imeandikwa content and privacy restrictions. Ukiingia kwenye content and privacy restrictions utaikuta ipo off, kwa hiyo utai turn on ili uone features zake. Baada ya kufunguka, shuka mpaka chini, alafu tafuta sehemu ambayo imeandikwa account changes. Utaifungua, alafu baada ya kufunguka utakuta na option mbili ya allow na don't allow. Ikiwa kwenye allow, maana yake mtu yoyote anaweza kubadilisha iCloud yako, na ikiwa kwenye don't allow utazuia mtu yoyote asiweze kubadilisha iCloud yako. Kwa kuwa sisi tunataka tuzuie mtu yoyote asiweze kubadilisha iCloud yetu, tutachagua don't allow, na baada ya hapo mtu yoyote ataweza kubadilisha iCloud yako bila ruhusa yako. Tofauti na iCloud, pia unaweza kuzuia mtu yoyote asiweze kubadilisha password ya simu yako bila ruhusa yako. Utarudi nyuma, alafu utachagua passcode changes. Ikishafunguka utakuta option ya allow na don't allow. Ili kuzuia mtu yoyote asiweze kubadilisha password ya simu yako bila ruhusa yako, utachagua don't allow, na baada ya hapo haitaweza kubadilishika bila ruhusa yako. Kama unapenda tips, usisahau kufollow na pia share, wengine wajifunze pia.